Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, jana tulikuwa tumesoma Suratu Ali Imran na leo tumeimalizia tukaingia pia Suratu An-Nisa. Suratu Ali Imran imeitwa hivyo kwa sababu Allah anasema inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin, kwenye aya 33. Kamchagua Allah Adam. Adam ndiye nabii wa kwanza, wala hakuwa mtume kwa sababu alikuwa na mke wake na watoto zake, hakuhitajika kuwa mtume, daraja kubwa hiyo, akawa nabii. Na kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Adam alikuwa si nabii, ni mtu wa kawaida, lakini wamekosea. Hiyo ndio kauli ambayo ni sahihi. Wa Nuha, Nuha ndiye mtume wa kwanza, na watu wako ulimwenguni leo ni katika ukoo wa Adam wa Nuh, afwan, dhurriyata man hamalna ma'a Nuh, Allah anasema kwenye Qur'an, yani sisi ni watoto wa wale ambao Allah alimbeba Nuh pamoja nao kwenye safina. Kwa hiyo siku ya Kiyama, kwenye arasatul Qiyama, kwenye uwanja wa hisabu, watu watafufuliwa, watajikutana wote, faidha hum qiyamu yanzurun, wamesimama sehemu watu wote, mimi na wewe tukiwepo. Allah atakasirika, asira hajawahi kukasirika, hatowakopoa lolote wala hatokuja kwenye uwanja wa hisabu duniani. Ndipo watu wanasema afadhali tuikae hivi hivi, kwa sababu Allah akija kutuhukumu motoni utaingia, bora tuikae hivi hivi tusiingie motoni. Ndipo baada ya muda wanadamu hawana tabia ya kuvumilia hali hata iwe ya afadhali, itabidi waende kwa Adam kumuomba, yeye ndiye baba yetu katuleta duniani, amuombe Allah dua aje kuhukumu kwenye uwanja wa Kiyama. Kuna chosha, hali ziko nzito, kuna watu kuna mizigo yao. Wa in tad'u, Allah anasema wala taziru waziratu wizra ukhra, hatobeba mzigo mwingine mwingine. Sisi aya tumesomaga tunajua kama mzigo ni madhambi tu. Mzigo ukiuchunguza uhakika wa mambo ni haya madhambi yetu, Allah atayavisha mwili. Haya madhambi yetu yatakuwa ni mwili, hata thawabu watu wa Kiislamu siku ya Kiyama zitakuwa ni mwili.
zinashikika, zinaonekana. Na ndio maana ipo hadithi inasema hivi, hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, man iqtata'a, atakayeiba kipande cha ardhi sawa na kitanga, tuwiqa min sab'i aradina yawm alqiyama, kile kipande kitapasuliwa kwenye ardhi saba, watamvisha kama sheni. Ardhi saba, tasawar hii ardhi yetu kwenda mpaka ardhi nyingine, mwendo wa miaka 500, 500 mara saba itakatwa yote, avishwe yule mtu ile dhambi yake, anakuja nayo siku ya Kiyama. Itakuwa ni kuchosha. Watu watakuja na mizigo, intadu muthqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay walau kana dha qurba. Kuna watu watakuwa na mizigo inawachokesha, hata umtafute nani akusaidie mzigo huyo hawezi akakusaidia, hata awe mtu wa karibu aje, hata awe kipenzi chako aje. Sasa wewe ni mfano tu mtu ameiba ardhi, wale watu kwenye maparsele yao, jongeza borde kidogo mbele, ndiyo hali yao siku ya Kiyama. Vipi madhambi mengine? Ndio maana watu wa Kiislamu, mtu mwenye akili ni yule mtu anahafifisha madhambi na mizigo isije kuwa mizito sana siku ya Kiyama akashindwa kuibeba. Mahali ushahid, Adamu atamkimbilia, atakataa kaombea dua, atasema mimi mwenyewe niko na dhambi yangu, sijui nakuwa aje leo, na mimi najua leo Allah amekasirika, hasira hajawahi kukasirika. Lakini watakapomwendea Adamu watamwambia sifa yake, na hii ni dalili, ukitaka kitu kwa mtu msifu, ya abal bashar, baba walimwengu, tuombee dua. Atakapokataa Adamu, wataenda kwa Nuh, watamsifu kwa hii sifa, anta awwalu rusul, e Nuh, wewe ndio mtume wa kwanza duniani, kwa hiyo tuombee dua. Kila mmoja atamsifu na sifa yake. Ibrahimu atamsifu Khalil Arrahman, Musa atamsifu Kalimullah, Isa Kalimullah ambaye anazungumza na Allah, Khalilur Rahman mwenye ambaye ni rafiki wa Allah wa kwanza. Khalili ni yule ambaye ni rafiki yako kabisa, unampa siri zako, ndo Khalili. Na huyo anakuwaga mmoja mmoja. Mtu mwenye busara anamfanyaga Khalili ni mmoja, lakini ukishafanya makhalili ni wengi, unampa siri yako huyu, unamwambia bwana usitoe, unampa na wapili tena usitoe, wewe mwenyewe ushaitoa siri yako. Na Isa ataitwa Ruh, Ruh kalimatullahi wa ruhu, neno la Allah na roho yake. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataitwa khatamu al-anbiya, wa mwisho wa mitume. Hawa wote mitume watapitiwa na watu wa siku ya Kiyama kwenye araswatul Qiyama, waombee dua kwa Allah. Wote watakataa, watashindwa, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahalu shahid, watu watamuita Nuh awwalu rusul, mtume wa kwanza. Kwa hiyo Adam hakuwa mtume, bali Adam alikuwa ni rasul, alikuwa ni nabii. Wa ala Imrana, ala Ibrahima wa ala Imran. Allah kachagua katika familia ya Ibrahim na katika familia ya Imran. Ibrahim ni mtume na vizazi wake wengi ni mitume, lakini Imran sio mtume wala si nabii, ni mzee tu kwa kawaida, alikuwa mcha Mungu. Ndio maana Allah akasema wa ala Imran, akachagua familia ya Imran, sio Imran. Katika ukoo wa Imran palikuja nani? Nimesema kanaambia watu watatu. Maryam katika ukoo wa Imran, Zakaria na Yahya. Zakaria na Yahya hao wamekuja kwenye ukoo wa Imran mubashara.
Kwa hiyo hao ndo Allah aliwachagua akamaanisha kwamba wa ala Imrana ala alalamin. Kwa hiyo sura nzima imeitwa Ali Imrani, familia ya watu Imrani, kwa sababu ya hii aya. Ama leo tuguse kidogo kisa cha Badri, kiko na mawaidha fulani. Hatutukigusa chote vizuri, lakini tutagusagusa muradi na meseji ambazo zinaweza kutunufaisha kwenye maisha yetu. Zipo nyingi sana, min nahiyati al-akhlaqiyya, katika nyanja ya kitabia hasa. Meseji ya kwanza katika suratu Ali Imran ni pale penye Allah alianzia masala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya ya 119, ha antum ulai tuhibbunahum, enyi nyinyi, hakika nyinyi ndo hao nyinyi, tuhibbunahum, mnawapenda hao ambao wanajifanya kama ni Waislamu, wanaingia pamoja nanyi msikitini, mnawapenda wale wanafiki. Allah akawahakikishia akasema, wala yuhibbunakum, lakini wenyewe wakupendeni. Wanafiki nyinyi mnawapenda wao wenzenu wawe msikitini, lakini wenyewe wakupendeni. Kana kwamba Allah anataka kutuambia watu hawako kwenye msimamo, hawana mapenzi na watu wenye kwenye msimamo. Kisha Allah yuko anawaambia maswahaba, wa idha laqukum qalu amanna, hao watu mkikutana nao wanasema sisi tumeamini. Wa idha khalau addu alaykum al-anamila min al-ghayz, ikiwa kama hawako pamoja nanyi wanauma, wanangata vidole vyao kwa chuki zidi yenu. Ningempata mimi ule mtu ningemdhuru. Qul mutu bighaidhikum, waambieni kufeni kwa chuki zenu. Kisha Allah akasema in tamsaskum hasanatun tasuhum. Hapa katika hii aya Allah anaweza kuwapoza Waislamu, kuna janga limewatokea. In tamsaskum hasanatun tasuhum, Waislamu, uhakika wa mambo wa hao mnaowapenda wenyewe wakupendeni, mnapotokewa na jambo lizuri wanakasirika. Hiyo ni katika dalili za kumjua mtu mwenye anakuchukia, na ni dalili ya kujijua wewe kama unamchukia mtu fulani. Ukionaga mtu anapata kheri unasikia roho inakuuma, basi hiyo ni dalili kama unamchukia. Ndio Allah anatusimulia, anatuambia nyinyi Waislamu mkipata kheri hao wanafiki wanakasirika. Wa in tusibukum sayyi'a yafrahu biha, lakini mkitokea na tatizo wanafurahi. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurukum kaiduhum shay'a, lakini mkisubiria mkamcha Mungu Allah, mkamcha Allah, la yadurukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao havitokupelekeni sehemu yoyote. Na hii watukufu wa Islam ni aya inatuonyesha kwamba cha muhimu ni sisi kudili na Allah. Usiogopi kufanya jambo lizuri eti nitafanyiwa uadui. Allah anaweka wazi, wa in tasbiru, cha muhimu ni subira, wa tattaqu, cha muhimu kingine ni kuwa na uchamungu, la yadurukum kaiduhum shay'a, hato thubutu yeyote kuzuru. Eti mtu anakuzuru kwa sababu uko na subira, mtu anakuzuru kwa sababu uko na uchamungu, wallahi hatakuzuru. Wa idh ghadawta min ahlika tubawi'u almu'minina maq'ida lilqital, aya 121. Wa idh ghadawta min ahlika tubawi'u almu'minina maq'ida lilqital, Allah anamwambia Mtume, ulipotoka kwenye familia yako ukiwaandaa waaminifu na sehemu kwa sababu ya kwenda kupigana vita. Hapa kukata pako Kameseji na ka mafunzo kidogo ka kitabia. Sababu ya vita ya Uhud ni vita ya Badri. Vita ya Badri ilikuwa mwaka wa pili, maswahaba wako Madina. Vita ya Uhud ikawa mwaka wa tatu. Sababu yake ni kwamba Waislamu wameenda kupokonya msafara na kuvamia msafara wa washirikina kwenye vita ya Badri. Hawakupata msafara huyo, lakini pakawa vita nzito, Waislamu wakawaua makafiri wengi 70, wakateka mateka 70. Ikawa ni pigo likubwa Maka. Wakasema hatutotumia mafuta uzuri wala hatutojichanua vizuri kupendeza, tutabaki tunachakarika. Wengine wakatia nia ya kutowakurubia wake zao mpaka watakapolipiza kisasi. Wakawa wanaume kila siku wanasotwa vidole, wakiikaa kwenye ligalaa wanapiga stori, wanawake wanakuja wanawashimanga, wanaambia mwe mnacheka aje, babu zenu waliuliwa, wengine walikamata mateka, basi njooni muikae na sisi wanawake, hamfai kuwa wanaume, hamna unaume wowote, njoni muikae chumbani na wanawake, tuwape mafuta uzuri, tuwapulizie perfume kama jinsi wanawake wanavyokaaga. Hamna cha wanaume wote. Unajua, na mwanamke ni mtu ambaye anakuwa anamsukuma mtu kwenye jambo, akiwa ni waheri anamsukuma kwenye jambo la kheri, lakini wa shari anamsukuma kwenye jambo la shari. Basi ndipo wakawa wamejiandaa kwa hasira na kwa uharaka haraka, mwaka tu mmoja washajiandaa. Vita ni maandalizi ya muda mrefu. Ndipo habari ikaja Madina, wanakuja makafiri wako wengi, wanakuja kukungoeni. Kama sikusahau, walikuwa ni watu 3,000, Waislamu walikuwa ni watu 1,000, 1,000. Hapa ndipo pako faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam rai yake wapiganie vita ya Uhud ndani ya Madina, ili watoto na wanawake wawasaidie vita. Madina ni mji uko na nyumba ziko na rosha rosha, watoto na wanawake wapande kwenye marosha na mawe na miti, wanawapiga kwa juu na Waislamu wanapigania chini. Hiyo ndio nia ya Mtume. Lakini Allah anatuambia idh ghadauta, umetoka min ahlika, kwenye familia yako, kwa sababu watu wengi walimwambia Mtume hadha laisa birai. Mtume yeye rai yake wapiganie Madina, lakini watu wengi wakamwambia Mtume si rai nzuri hiyo kupigania Madina. Mtume anaambia tukipigania Madina tutakuwa na usaidizi wake zetu na watoto zetu, lakini wakamtengenezea hoja Mtume akamwambia sasa sawa Mtume, ndio tumeshindwa, sawa, nia yako ni nzuri, sisi watusaidie wake zetu kuwapiga mawe na watoto zetu, lakini sasa vita sipako kushindwa, tumeshindwa sisi, tunakimbilia wapi? Tutakimbia nje ya Madina, wale wanafika wanaizingira Madina na wanapora wake zetu na watoto zetu. Kwa hiyo kupigania ndani ya Madina kuna uhatari. Mtume achakenaika katika hiyo rai, lakini akaona watu wengi wako katika hiyo rai. Mtume si mkakamavu wala si mbishi wala sio mgararizi, na ndio maana Allah akamsifu kwenye juzu la leo, wala ukunta fadhan ghalidha, ungelikuwa kama uko mkakamavu Mtume, uko na tabia za kijeshi jeshi za kupeleka peleka, yani wewe unataka kwa rai ya yani unataka watu waende kwa rai yako, na watu waliumbwa hivyo. Yeye anataka apeleke watu jinsi anavyotaka yeye. Ukitaka kumpeleka jinsi unavyotaka wewe, mnamalizana, hamwezi mkaishi. Ukitaka uwe mke, ukitaka uwe mume, yeye ndio kisa aliumbwa hivyo. Akwambia mimi sipelekwaje, mimi napeleka. Da, Mtume Allah ambaye wala ukunta fadhan, ungelikuwa una ukakamavu, ghalidhan, mkorofi mkali, lamfaddu min hawlik, wangekimbia watu wote. Kwa hiyo watukufu Islam, katika dalili za mtu kutokuwa mkakamavu ni kusikia rai ya mtu mwingine, hasa wale watu wakiwa ni wengi katika mambo ya kidunia. Naam, katika mambo ya kidunia, pana mambo ya kidini.
Mambo ya kidunia, watu wengi wakitoa rai fulani, basi wewe acha ile ya kwako, chukua ile ya kwao. Ndio kisi Mtume alivyofanya hapa. Alipoona wengi wanatoa rai ya kwamba si sahihi kupigania katikati ya Madina, Mtume kweli hajaelewa, japokuwa mko wengi, rai yenu ina nguvu, lakini mimi sijaelewa ile rai, sijaielewa bado, naona kwamba ya kwangu ndio iko na nguvu, na si lazima rai ya watu wengi iwe sahihi, lakini kwa sababu ni wingi, Mtume akawa amejishusha, na hapo ni dalili ya kuchukua rai ya wingi, ya wengi. Na ndio maana unasikia leo wanapiga matora, wanasema wingi. Kwa hiyo kuna wakati wingi ni dalili, hasa kwenye mambo ya kidunia au hata kwenye mambo ya kidini, dalili haiko wazi, chukua wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukenaika kwa hiyo rai, lakini akajirejea, hakutaka kuwapeleka maswahaba kwa rai yake. Mimi ndio mtume, mimi ndio napata wahi, cha nikisema ni hicho hicho. Mtume hakuwa hiyo. Sasa leo sisi wala hatuna hata wahi, lakini wakorofi na tunapiga jeki rai zetu, na zingine tunaona kama ni potovu, na hata ikionekana raia wengine imepita, wewe unakasirika. Sivyo gisi Mtume anavyotufundisha. Mtume swalla salam akajishusha, akaingia ndani kwake kuvaa nguo za vita, zile ngao na nini, lakini maswahaba wakajuta, jamani, tunambisha mtume wa Mungu, tunamlazimisha rai yetu, amone kama tunafanya maasi, tunamkosea Allah. Mtume anatoka ndani kwake akamwambia Mtume, tunaomba samahani, tulikuwa tumekosea, tunachukua rai yako ya kupigania Madina. Mtume akamwambia, nishavaa nguo za kwenda vitani. Akawachia kaida yake ambayo tuichukue, ndio nakusudia, ma kana linabiyin ila idha labisa lamatahu an yadaaha hatta yahkuma Allahu bainahu wa baina aduwi. Si gisi Allah alivyowaandaa mitume. Mtume akishavaa nguo yake ya vita haivui mpaka Allah ahukumu. Kwa hiyo hii inatupa faida kwamba ikiwa uko unataka kufanya jambo la kheri, umeshajiandalia. Ndio pale Waswahili wanasemaga ukiyavulia maji nguo yaoge. Walichukua hapa kwa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka pamoja na maswahaba, walikuwa watu wangapi? Tumesema 1000. 1000. Sisi Allah anatuambia kwenye sura tu Ali Imran kwenye aya 122, idh hamma taifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Abdullah bin Ubay bin Salul rasul munafiqin akapata nafasi hapo, akaenda na waingia masikio Waislamu, anawaambia jamani, mbona mnaenda kupigania, mnaenda kupigania nini? Mnaenda kupigania nini? Kwambia kwa nini? Mimi sio kama naenda kupigana kwa sababu ya Mungu. Dalili yako ipi? Mtume wa Mungu anakuambia mpiganie hapa, nyinyi mna mtume mnaenda kupigania huko nje. Kwa hiyo hii sio vita, hii sio vita, ni ugaradizi na ubabe, watu wamtii mtume. Mimi narudi, akawakanisha watu Sheikh, karudi watu wengi, kama sikusahau watu takriban 300. Hakuna maswahaba wazuri humu, wengi ni wanafiki kweli, lakini pako na maswahaba wazuri wamerudi. Miongoni mwao yuko Uthman amerudi, au kinaitwa tu na Ubay ibn Salula. Na hiyo kwa Uislamu ni dalili ya kwamba usimpe mtu mbaya masikio. Useme mimi najua, mimi naelewa, hata afanya lolote namsikiza tu, nampuuza. Usimsikilizi mtu mbaya, usimpi masikio ha? Kwa sababu alqulubu dhaifa washubha khatafa. Wanasema ulama, roho za wanadamu Allah ameziumbaga ni dhaifu, kisha Allah kaumba sintofahamu, hoja za kibatil zinakuwa kama sumaku. Na sumaku ukijongeza Usijongeze karibu na hicho chuma, itakibana. Mimi nitaichunga, utasikia tu imeshakibana. Na ndiyo kumpa masikio mtu mpotoshaji, jinsi utakavyopotea wewe hutoelewa. Kwa hiyo Abdullah bin Ubay bin Salul akawarusha watu takriban 300 katika kale ka 1000, wakapungua kweli, wakapungua. Ndio Allah akawakumbusha, akamwambia, jamani, mnakumbuka nimekuokoeni Badri mkashinda, na nyinyi mmelikuwa walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, tumekunusuruni Badri na nyinyi mmekuwa ni wadhalili. Kisha kwenye aya 140 Allah akawapoza Waislamu. Hapa tayari vita ishatokea, atatuhadisia Allah jinsi vita ilivyokuwa, lakini suratu Ali Imran iko nawapoza vita ya Badri, vita ya Uhud ndio vita ya kwanza nzito kwa maswahaba. Hakuna vita baada ya hiyo. Waliuliwa maswahaba 70 kama jinsi walivyoua kwenye Badri 70. Subhanallah, subhanallah. Ndo Allah anaambia Waislamu, in yamsaskum qarh faqad massa alqauma qarhun mithlu, kama nyinyi mmeumia basi na makafina wenyewe walimuumiaga. Kwa hiyo msishindwi kuendelea na kheri na kutafuta thawabu na kwenda kwenye jihadi eti kwa sababu mmeshindwa. Hata makafiri wenyewe wanashindwa, wanaumiaga. Na hiyo watukufu wa Kiislamu ni message, sisi sio vitani, sisi kwa leo hatuna vita, lakini hizi message nazileta kwenye mazingira yetu ya leo. Ukichoka katika swala ya tarawih, kuna watu wanachoka kazini, bali kuna watu wanachoka kwenye mambo sio ya kazi, hata upuuzi, na wanavumilia. Tazameni mipira, tunaweka madakika mangapi? Dakika nyingi, Sheikh. Tazameni maseri, watu wanaikaa ni kubadili badili tu. Sasa mbona wachoki? Wanachoka, uhakika wa mambo wanachoka, lakini Ibilisi kawazidia. Kwa hiyo na wewe katika mambo ya kheri, kama unachoka, wenye wako kwenye shari huwa wanachoka, lakini wanamalizia shari zao. Kwa nini na wewe usimalizie kheri yako? Kisha Allah akaambia Waislamu, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Hii ni qaida Mungu alituachia. Siku tunazibadilishaga, haitawezekana wewe uwe mtop kila siku, haiwezekani. Na hiyo wazungu wameelewa, Sheikh, akiwa ni hodari kwenye jambo kadhaa, akiona anza kujongea kiumri, anapandisha mikono juu, anaacha ile kazi. Lakini wengine mpaka aibikie kwa ile kazi yake. Wewe uko unajua hivi sasa tunaanza kuona ni uzee sasa. Kwa hiyo hii aya watukufu wa Islamu inatuambia ukifika pahali mambo ni magumu, pandisha mikono juu. Mathalan unaweza kuwa uko shehe, Masha Allah, unasalisha tarawih vizuri, kutoa mawaidha vizuri, madarasa vizuri, lakini unafikia kwenye umri mwili unakataa vizuri. Usikazanii kuwa umeandaa watu, waachie nafasi, akisha wewe tu unawaelekeza elekeza au unaboresha boresha au unaonesha onesha ile tekniki, lakini usijibebeshe mizigo ambayo ni mizito. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nas, siku Allah anasema hivi, siku lazima tuzibadilishe. Ndio kisi Mungu alivyoumba hapa duniani. Leo uko kwenye furaha, mashaallah, hela zinaingia, unapata kwenye kadi zinaingia na nini, lakini kuna siku nyingine hupati hela. Kwa hiyo kumbuka sasa ile siku ulikuwa unapata hela. Ehe, Allah, kwa nini unazibadilisha siku? Waliyalama Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada, na ili Allah wajue wacha Mungu. Ndio maana siku zinabadilika, ili Allah ajue watu waaminifu. Allahu akbar.
Allah alikuwa na uwezo wa kuacha Waislamu waaminifu wanaishi maisha mazuri, hamna stress, lakini imani yako haitoonekana mpaka upewe mtihani. Upewe mtihani, wayatakhidha minkum shuhadana, ili Allah apate mashahidi duniani. Kivipi? Mtihani unakuja wa vita, watu wanakimbia vita, tayari Allah anakuwa ameshawajua waaminifu, na sisi tunajuana, tunajuana sisi wenyewe. Hii mitihani ndio inasababisha tunajuana. Nakwambiaga hutomjua mtu tabia yake mpaka mgombani. Mgombana mtu utajua tabia yake. Kwa hiyo tutamjua aje Abdullah ibn Ubay ibn Salul kama ni kichwa cha wanafiki hawajakuja mtihani, akimbie vitani na awakimbize watu na maswahaba. Kwa hiyo tuko Waislamu, sisi ndo mashahidi, sisi ndo mashahidi wa Allah. Jeneza likapita wakalisifia kheri, Mtume akasema lazima liingie peponi. Lingine likapita wakalisema vibaya, Mtume akasema lazima liingie motoni. Antum shuhadaullah, nyinyi ndio mashahidi wa Allah. Waliyumahisu Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin, kwenye aya 141. Allah analeta mtihani kwa sababu yumahisa, awasafishe waaminifu na awaweke pahali pao makafiri. Kila mtu ajijue. Kundi ziko tofauti, kundi ziko mbili. Lazima mitihani ije ili ujulikane huko katika ile kundi au katika lile kundi. Kuna wale wengine wanabakiaga wanabutaika kati kwa kati, wanakosa nafasi ya kwenda. Tunaenda wapi? Walaqad kuntum tamannawna almauta min qabli an talqawhu, nyinyi mlikuwa mnataka mauti, mlikuwa mnapenda vita. Sasa leo imekuja, leo imekuja. Wakajikuta maswahaba wameenda kwenye vita ya Uhud wako wadogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye vita zake zote, au hakuwahi kumtangulia, alikuwa iko makini sana. Hakuna vita waliwahi kufika uwanjani kabla ya Mtume makafiri, hamna. Alikuwa anajitahidi vita zote yeye kufika kabla. Kwa nini? Ili achukue nafasi nzuri ya vita. Ndio wale wanasemaga mchezea kwao hutunzwa. Anachukua nafasi ya vita kwa sababu kuna wakati mnapigana pako jua, sawa eh? Sasa jua likiwa magharibi, nyinyi mkiwa mashariki, mkilielekea maana yake linawapiga macho, hamtawaona makafiri vizuri. Sasa hapo inabidi mkimbilie magharibi, mchukue kote ya magharibi ambapo jua litawapigeni kwenye kichwa, mgongoni. Asha maadui jua liwapige kwenye macho, mnakuwa mko nafasi pazuri, ni nusu ya kushinda. Mtu anasema makadara bana, kama Mungu ashatupangia tutashinda, tutashinda. Mtume alikuwa anachukua asbabu, Mtume alikuwa anajihimiza na sababu, Sheikh, anaenda mapema kwa sababu ya kuchukua nafasi pazuri. Lakini mtu wa leo atakwambia hapana, ni makadara, unapiga makadara, ndio anasema mtu wa leo. So, Mtume ndio mwalimu wa makadara, anawahi mapema Sheikh, anachukua nafasi. Makafiri wanakuja tayari ashachukua nafasi, wanaingia nafasi ya jua kuwapiga machoni, utapiga naje? Mtume awashafika, ameshapanga na watu, kawachukua watu takriban 50 akawapandisha kwenye Jabal Rumati, ule mlima wa kutupa, akawaambia la tabrahu makanakum walau raana tatakhatafana at-tayr, msithubutu kutoka katika huo mlima hata mkiona ndege zinatula. Ndege za kulaga nini? Maiti. Yaani Mtume anamaanisha hivi, hata mkiona tumeuliwa sisi wote tukauliwa, kisha katika kuuliwa tukafa tukabaki chini, vita ikasha mpaka ndege zije kula maiti, maana yake panakuwa kuna mtu. Maana yake Mtume anaambia watu wale watu 50 kwenye ule mlima, hata tukifa ni maiti zetu, msije kuzizika, ziacheni ziliwe na ndege. Maneno yako wazi sana, lakini wakana amru llahi qadaran maqdura, Allah akipanga kitu lazima kitakuwa hivyo.
Khalid bin Walid alikuja na makafiri, na yeye alikuwa katika safu za makafiri. Alipoona jinsi Mtume ameshachukua nafasi mapema, akasema huyu ni kamanda mkubwa, hatumjongelei. Kisha akaona ishawaweka watu juu ya mlima, akasema huyu anakusudia kutupiga chini na juu, hii vita hata tupigane aje hatuwezi kushinda. Khalid bin Walid alikuwa ni kiongozi wa wenye kupanda farasi, akaenda upande mwingine, akasema vita hamna, hakuna vita, mimi sitaingia katika vita kwa sababu mimi sijawahi kuingia kwenye vita nikashindwa. Abu Sufyan ndo alikuwa ni kiongozi wa jeshi lote. Wameingia katika uwanja, Mtume ashachukua nafasi nzuri, wakapigwa juu na chini. Wale wenye wako juu wanapiga mishale na Mtume na maswahaba chini wanakatakata vichwa. Khalid bin Walid anasema hii vita wanaoiendesha ni wale watu 50 wako juu ndio wanamaliza hii vita. Kwa hiyo mimi sitapigana. Tayari waliwaua makafiri kweli kweli, vita ikaonekana tayari katika maslahi ya Uislamu. Wanaanza kuwafukuza makafiri ili watoke, watoke Madina. Katika kuwafukuza, si wanawakimbiza chini ya mlima pale uwanjani, wanaona mali, madhahabu, mapanga. Kisha makafiri walikuwa walikuja na wake zao, wakaambia tukija na wake ndio tutashinda vita, kwa sababu maana yake wewe ukikimbia, tafsiri yake unawapa maadui mke wako. Kikimbia unamwacha mwanamke, maana yake anachukua mateka. Na mali wakuja na mali zao. Jamani, tunapigana vita, atakayethubutu kukimbia ajue kama anarudi hana familia wala hana mali, anaanza upya. Hilo ni jambo linasababisha watu wanapigana wakimbie. Sasa wamerudi nyuma, wanakimbia, wameacha mali zao na wakaacha wake zao. Wale watu 50 juu ya mlima wakasema, jamani, alghanima, ngawira hizi barida za baridi za bure, Sheikh, tunaziachia nani? Wakakumbusha, jamani, sema kama mnakumbuka Mtume alikwambia msitoke, lojiki zikaanza sasa, ile zile za wai zikaanza. Wakasema Mtume amesema tusitoke hata ikiwa kwamba tutaliwa na ndege. Mtume alikuwa anamaanisha kwamba tukishindwa vita tusitoki, lakini sisi tumeshinda, tunabakia kufanya nini huku juu? Zile lojiki. Na ndio maana maswahaba wakaelewa kitu kimoja kikubwa, akisema Allah na Mtume, wewe amini, hata kama akili yako haigiriki, wewe amini. Hiyo ndiyo kaida ya muaminifu wa ukweli. Mwaminifu wa ukweli yeye Allah na mtume wake ni sema moja. Walipothubutu kushuka, hapa ndo Allah anatunukulia walaqad sadaqakumullahu wa'da, katika aya ya 252, walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil ard fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Allah akakupeni mtihani, ndio ule mtihani kusema waaminifu wajulikani, nasema mtihani uwepo. Unasema kwa mcha Mungu kwanza upate mali kwanza, upate mali tuone kama ucha Mungu utaendelea. Ucha Mungu ni kulipata kile kitu cha wewe kufanya maasi, hukufanya maasi. Ucha Mungu sio mtu yuko Afrika anasema watu Ulaya ni waovu, kasikia achukua simu anakalia kuingia kuona miziki, wewe huna megabyte, pata kwanza tuone kama hautaona muziki. Waasaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mkaasi baada ya Allah kukuletieni myapendayo. Minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu al-akhirah, kumbe miongoni mwenu wako wenye wanapenda dunia na wengine wanapenda akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliakum, kisha Allah akakunyang'anyeni zile mali. Yani Allah kawaonyesha mali ndio hizi, Waislamu wanaenda kuzichukua. Vita ya Badri tumeshinda tukapata mali, na hii ya Uhud wameenda kuchukua mali. Khalid akawaona maksudi kabisa Allah alivyofanya. Jamani, wale watu wameteremka 50, vita tuibadilishe. Kaja na wenzake katika farasi, wakaibadilisha vita kwenye sekunde.
Maswahaba wakazungukwa kinyume nyume, ilifikia tu maswahaba kwa kiwewe wakawa wanauana wao kwa wao, kwa jinsi walivyopigwa Sheikh. Katika maswahaba waliuliwaga na Waislamu wenzao ni Yaman babake na Hudhaifa aliuliwaga Sheikh na Waislamu wenzake. Allah anasema thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, tukakunyang'anyia zile mali ili tuwaoneni ucha Mungu wenu. Tushakupa mali kisha tukakunyang'anya. Walaqad afa ankum, lakini Allah ameshakusameheni. Hii vita ilikuwa ni nzito sana kwa Waislamu, mpaka maswahaba wakawa wanauana wao kwa wao. Mtume akaanguka kwenye kishimo, Mtume akaanguka kwenye kishimo akapasuka meno upande jino la nne, meno ya nne kapasuka Sheikh, meno ya kukata nyama, uso kapasuka, mtume anatoka damu, wakajua kama amekufa. Ikatangazwa mtume amekufa. Alikuwa sababu mmoja anaitwa Handhala, kidogo alikuwa alichelewa. Aliposikia mtume amekufa, katoka na janaba, kaenda vitani. Alipofika vitani, akaambia maswahaba, mbona mmekaa mtume amekufa? Madha tafaluna bil hayati baada rasulillah, hivi mnaweza mkaishi aje mtume amekufa? Mtaishi aje mtume amekufa? Alipigana akaua mpaka akauliwa na janaba. Maswahaba wakajua mtume amekufa, wakapooza, wengine wakakimbia hovyo. Ndo Allah akatusimulia kwenye aya 144, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammad ni mtume, walimtangulia mitume. Hivi akifa akiuliwa, mtaacha dini? Na atakayethubutu kuacha dini yake hamdhuru Allah lolote, na Allah atamlipa, atawalipa wenye kushukuru. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, nafsi haiwezi kafa mpaka Allah atake. Kitaba muajala, kila nafsi imeandikiwa lini itakufa. Kwa hiyo Allah akatuambia wama yurid thawaba dunya nutihi minha, ukiwa unatafuta thawabu za duniani tutakupa. Tena unatafuta dunia uishi maisha mazuri dunia ukaipigania, Allah anasema tutakupa. Wama yurid thawaba al-akhirati nutihi minha, na mtu akitaka akhira atapewa. Kila mtu, yani kila mtu anataka. Ukitaka dunia Allah atakupa, akhira huna. Na ukitaka akhira Allah atakupa. Mara nyingi dunia unaikosaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopatikana wakafurahi sana maswahaba kuona mtume akufa, damu lakini zamtiririka. Mtume akawa anapangusha damu, anasema kaifa yuflihu qaumun, watafaulu aje watu wanampasua mtume wao uso. Mtume amechukia mpaka akawaombea laana, Allahumma la'an Aba Sufyan, kiongozi wao Abu Sufyan mwanze kumlaani. Allahumma la'an al-Haritha ibn Hisham, mkubwa wake kakake na Abu Jahl Harith ibn Hisham, na yeye mlaani. Allahumma la'an Safwan, mlaani Safwan. Aya ikashuka katika suratu Ali Imran, laisa laka min al-amri shay. Mtume anaweza kuomba dua mbaya, vitu hivyo havikuwaji. Au yatuba alaihim, wanaweza katubia, au yuadhibahum, au Allah kawazibu fa innahum dhalimun wa ovu. Na hii aya kwa Islam inatukataza kumwombea mtu dua mbaya maadamu angaliki katika maisha, hata awe kafiri. Na fi'lan hao wote mtume aliombea laana wote wamejaliwa wakasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka damu, kapasuliwa meno kwa sababu ya dawa. Subhanallah. Kisha mwisho kabisa wa kisa, Allah tabaraka wataala akaambia hivyo wasahaba, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, singewaacheni hivyo hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, inabidi tuwachague wazuri na wabaya. Kisha cha maajabu watu wa Islam, baada ya ile vita imekwisha vile, Abu Sufyan na wenzake wakaona la, tumesha Waua sana watu 70 ni wengi, kama kisa walivyotuuaga vita ya Badri. Turudi zetu. Wanarudi wanawaambia wasahaba, wanaambia Waislamu, wanaambia hadha yaum, hii siku tunajilipiza siku ya Badri. Wakaenda, waliporudi Maka, wako njiani, Abu Sufyan akaambia, lakini jamani, sisi tukuja kupigana hii vita kwa nini? Ilikuwa ni moja katika mambo mawili, ima tumue Muhammad kwa sababu waliuaga wazee wetu vita ya Badri, na sisi tumue Muhammad basi. Hatukumua Muhammad au tuchukue Madina, wala Madina tukuchukua. Sasa tumefanya ndio tumejipiza kizazi gani? Sio ni kisasi gani? Turudieni. Wakawa wamerudi sasa Madina. Hapo maswahaba wako Madina, yani hautampata mtu mwenye mzima, wote walikuwa wako na madonda, huyu katika mkono, huyu walimpasua mguu, Mtume uso alimpasua, Abubakar yuko tabani, Umar yuko tabani, wanasikia wanarudi makafiri. Ndio Allah anatusimulia kwenye aya ya leo, lilladhina stajabu lillahi warasuli min ba'di ma asabahum alqarh. Hao ndio maswahaba walipigiwa mfano mkubwa, yani wanasikia makafiri wanarudi, Mtume anawaambia hivi, wanarudi, tutawasha ingie Madina. Sasa Mtume, tunaumwa sisi yote, nani atapigana? Mtume akamwambia hivyo hivyo gisi mnavyoumwa. Mtu amekuwa na genou cheville, mtu alipasuka mkono, mtu mwenyewe alipasuka uso, mtu anatoka damu, simameni mwende kuwarudisha. Alladhina stajabu li rabbihim, alladhina stajabu lillahi warasuli min ba'di ma asabahum alqarh lilladhina ahsanu minhum wattaqau lahum ajrun adhim. Hawa ambao wameenda kupigana madonda wana ujira mkubwa. Alladhina qala lahum nnasu inna nnasa qad jama'u lakum, waliambiliwa watu wamekusanyikia kuja kupigeni vita. Qad jama'u lakum fakhshawhum, waogopeni watu, fazadahum imani, washamulo hiyo kila wanavyomtishia ndivyo gisi imani inavyozidi. Waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, wakasema anayetutosha sisi ni Allah. Wamerudi Sheikh na Abubakar alikuwa miongoni mwao na madonda yao. Makafiri waliposikia wamekuja hawakuingia tena Madina, wakawa na. Kwa hiyo ndivyo gisi dunia, yaani Mungu anataka kuwapima imani aone kama wataenda. Kwa hiyo watukufu wa Islam, vita Badri ni mawaidha makubwa na kutuonyesha kwamba haitawezekana kila siku uwe katika maisha mazuri. Maksudi kabisa Allah akapa mtihani mtume. Tuishie hapo darasa la leo. Yakum Allahu aalam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.